Hiyo neno la Mungu ni nyundo. Ukiona mchungaji amekupiga nyundo, kubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu mwenyewe anasema yeye ni simba wa kabila la Yuda. Lakini Yesu huyo anasema yeye ni mfano wa mwanakondoo anayepelekwa kwenye machinjo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani unaleta mazoea ya kijinga na mchungaji nikaendelea kukuchekea, lazima nitakuadhibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakuadhibu kwa sababu mazoea yanazidi. Na kuna watoto wangu kabisa mimi nishawaadhibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unaniulizaje mchungaji umekula nini? Mchana unauliza umekula nini? Kwani mimi mwanao? Bwana Yesu asifiwe sana. Usilete mizaa na watumishi wa Mungu. Tumeitwa kuifanya kazi ya Mungu, hatujaitwa kurudishwa nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Hatujasema usiwe na heshima, mheshimu mchungaji, lakini usizidishe mazoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Akirudi mchungaji nyuma, umewarudisha watu wote nyuma. Kwa mipaka ni muhimu. Ukiona unakaripiwa, kubali, kwa sababu neno la Mungu ni nyundo. Inawezekana ukatuzidi umri kweli, sisi ni vijana wadogo na kamanda hapo, lakini Mungu ametuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ni mbegu. Petro wa kwanza. Petro wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa pili. Petro wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 23. Ninyi mmezaliwa mara ya pili, sio kwa ile mbegu ambayo inaharibika, bali kwa ile mbegu inayodumu hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi wote tulikuwa watenda dhambi, na ndio maana kameramani akasema tunakunja samaki ambao wamekauka. Kwa hiyo lazima tuwakunje vizuri wasije wakafanyaje, wakavunjika. Lakini kibosibosi yeye anawatoa samaki baharini wabichi, anawakunja. Very good. Kwa hiyo neno la Mungu likae ndani yako kwa wingi, kwa sababu wewe umezaliwa mara ya pili, unapaswa kuwa na neno. Usipokuwa na neno, kila siku tutakuwa tunakuombea uko pale pale, maagano yako pale pale hayavunjiki, kwa sababu hauna neno. Na ndio maana tunakufundisha neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukilipata neno umepata kila kitu. Tunaelewana kanisa? Hatutohitaji tena kwamba tunahitaji uvae hivi, tunahitaji uende hivi, kwa sababu neno la Mungu siliko ndani. Unaona kabisa, mama, hii sketi imeshakuzidi umri, mpe mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanavaa sketi za watoto wao. Hamjaona mtaani huko? Kuna sketi fulani hivi zimekuja zile ni mpira, yani ukivaa na hiyo inazidi kutanuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hazifai kwa sababu zinakuchora maumbile. Lakini sio wamama wa mahali hapa. Wamama wa mahali hapa wako vizuri, jipigeni makofi. Bwana Yesu asifiwe. Ningekuwa nishawaadhibu muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mko vizuri. Kwa hiyo hakikisha unakuwa taa, neno la Mungu likae ndani yako, ili unapokwenda huko mtaani hauhitaji tena kuambia watu habari za Yesu. Watakapokuangalia tu wanajua hakika huyu ameokoka. Achana na wokovu wa kisasa wa mitume na manabii ambao wanajaza watu makanisani wamevaa masuruali. Hawaoni maandiko, wanayaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu aliyeokoka ni lazima awe tofauti na Lakini ukipita mtaani watu wanasema huyu naye kaokoka. Namna unapozungumza ni tofauti, kwa sababu neno la Mungu linatakiwa likae ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa neno la Mungu ni mbegu. Sasa hivi tunapanda neno kwako ili uweze kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka 8 mstari wa 11. Tunapanda mbegu kwenu, tunapanda neno. Maana shetani anazunguka anatafuta tafuta ili aweze kuwaondoa kwenye reli. Kwa hiyo tusipoweka ndani neno ndani kwenu huko kwenye mioyo yenu, maana yake upepo utakapokuja mtapigwa na upepo wa kisulisuli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona neno la Mungu limekuponda ponda usikasirike. Ukiona neno la Mungu linapandwa kwako ni mbegu, usikasirike, lipokee. Na kuna watu wana tabia ya kupangua neno, anasema hili sio la kwangu, ni la mama fulani, kwa sababu yeye ndo mbea. Wewe umejuaje kama ni mbea? Umejitoa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu mwenye neno utamuona. Ni kweli mwanadamu anaweza akateleza akafanya kosa, lakini kosa lile lile haiwezekani unalirudia unalirudia unalirudia, maana yake neno halipo kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ni kioo. Wamama, mnapotoka huko nyumbani, si huwa mnajiangalia kwenye kioo kama nywele ziko sawa? Sasa leo neno la Mungu ni kioo kuliko kioo kile mnachojiangalia nyumbani. Wewe kama umeokoka, jiangalie kwenye kioo cha neno la Mungu. Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 23. Linakutazama ndani ya moyo wako. Maarifa na teknolojia vimekuwa kwa kasi ili kulitumbukiza kanisa kuzimu. Viko kwa kasi sana. Na ndio maana kuna dhambi zingine ambazo hazikuwepo zamani, lakini leo zipo. Leo zipo, zimeongezeka kulingana na teknolojia. Umeiona hii simu? Wangapi wanamiliki smartphone? Nyosheni mikono juu, nyosheni simu zenu. Ni hatari. Sema ni hatari. Hii simu ni hatari. Tukisema mimi na mchungaji wenu kila mmoja alete simu atupe password, twende pale ofisini, kuna watu watakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ni hatari. Inaweza kukupeleka jehanamu bila wewe kujua. Lakini pia hii simu inaweza kukusababishia watu wakaijua Injili. Tembea kwenye Facebook ya Sauli, utaona amejaza nini. Tembea kwenye Facebook yangu, utaona nimejaza nini. Tembea status zangu, utaona nimejaza nini, ili watu wengine waweze kusikia zile habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamama, wamama kuweni makini. Kwenye saluni mnakoenda kusuka, kuwa makini. Siku hizi saluni watu wanaongelea waume zao, watu wanaongelea umbea. Kwa hiyo muda wa kutafakari neno haupo, lakini muda mwingi anapokaa saluni, kwa sababu kusuka mtu anaweza kasukwa masaa 5 amekaa. Katika maongezi walikuwa wanaongea nini? Na wamama kuzungumza kweli, mnazungumza. Hakikisha kinywa chako kinazungumza. Wewe ni kioo cha jamii, kwa sababu neno la Mungu ni kioo kwako. Likishaingia ndani yako, wewe unakwenda kuwa kioo kwenye jamii inayokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia nyakati hizi, wababa tupo. Ashukuriwe Mungu, mimi na Sauli tunanyoa kinyozi mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni 2000 tu, sio bei gani. Sasa shetani ameingia mpaka kwenye saluni. Ni hatari Kubwa ambayo imelikumba kanisa, ukiona mtumishi wa Mungu anaenda kunyoa saluni, alafu yule dada anamwambia kaa hapa nikufanyie scrub. Mchungaji umekaa hapa, alafu yule dada matiti yake anakuja kugonga huku, anafanya scrub. Mtumishi wa Mungu ni hatari, ni dhambi. Nini kinachotokea kikugusa na matiti? Anaamsha hisia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni hatari, ni dhambi hiyo inaingia, huwezi kuelewa.
Jiachilie mbele za Bwana. Roho wa Bwana tayari ameshashuka kuwahudumia watu wake. Bwana Yesu, tazama watoto wako wameacha vyote, wamekufuata wewe. Tumaini lao lipo kwako, tumaini lao lipo kwako Bwana Yesu. Tazama wengine wametoka mbali, wametoka mbali, wametoka mbali, hawakuweza kuangalia mambo yao, bali wamekuangalia wewe. Ndio maana wako hapa. Ninajua kila mmoja ana haja yake Bwana, kila mmoja ana haja yake. Naomba sasa wewe Roho Mtakatifu, ambaye kila aliyekuamini uliingia ndani mwake ukafanya kazi yako ndani yake,